Kipindi hiki cha leo, pongezi kwa Dimeloh Furniture ambao wao ni watengenezaji na wauzaji wa bidhaa za samani ya ndani. Karibu sana Dimeloh Furniture. Lakini pia bila kusahau wadhamini wetu mkuu mwingine Muro Cosmetics ambaye anahusika masuala makubwa ya manukato ndani ya mwili. Bwana, unafeli wapi? Mimi na Ramadhani Boga sasa hivi tumepata marashi makali.
Of course, of course.
Good. Lakini pia shout out sana, nitafanya makosa bila kumpa shukrani zangu za dhati mwanangu Bariki Mbonela ambaye pia nyuma ya kamera. Shout out sana kwa Bariki Mbonela, agents nambari 1 Tanzania. Bariki Mbonela for, yani kiukweli si nikwambiaje mdogo wangu. So karibu sana ndani ya Dimelloh TV, washikaji wote nendeni mkasubscribe, lakini pia na natumaini mmejifunza vitu vingi na vitaendelea kuja vingi. Endeleeni kutufollow, kutufuatilia ili kusudi muwe wa kwanza kupata burudani na taarifa nyingi. Mimi sasa kama CEO wa Dimelloh TV, Shaban Dimelloh aka Dimelloh TZ, toto la Pwani, Mixer Tanga, mtoto mama Abubakari na Bonge aka Baba Faima, nakuja na hii baada ya kipindi kiitwacho Tuongee. Bwana, anakuja na kipindi ambacho kinaitwa Music Live Show ambacho kitakuwa kinakaa hapa hapa kwa wale wote wenye vipaji vya kuimba, muziki, kucheza na nini. Bwana, kaa tayari. Popote napotia timu, mkoa wote naotia timu, Music Live Show lazima iwe live, Tuongee lazima iwe live. Kuwa tayari popote ulipo, lakini pia ukiwa na simu janja, bwana, mimi pia nitakusave. Yani popote ulipo tunafanya bonge moja la interview kuku exclusive wewe katika biashara yako uwe yani uwe inspire kwenye jamii hii. Shout out sana kwa wanangu wote, shout out sana kwa Mangunguli Jeyala, Malawi Jeyala na wengine wengi. Usikose kututazama Dimelloh TV na vipindi vilivyobakia.
Hivyo vitu.
Of course umemaliza nani masomo yako na unatarajia kwenda kufanya kitu kizuri.
Naam. Naam.
Sasa kwenye swala zima la kujitolea, ushaomba hata sehemu mbili tatu hivi ukiwa unamaliza, maana ukiwa unamaliza mtihani pale, at least umeenda pale wapi pale Kilwa Road umeomba, umeenda pale si Wailesi umeomba, bwana naomba kujitolea. Kuna sehemu yote ushajipanga kwa ajili ya kwenda kujitolea sehemu?
Kuna swala la kuomba kujitolea bado sijawahi kuomba kujitolea. Sijawahi kuomba kujitolea bado kwa sababu pia mimi mwenyewe nina mambo yangu ambayo yalikuwa yananiumiza kichwa.
Mm,
Kaka, Dusi ni sehemu ambayo inaumiza sana kichwa.
mm,
Inapasua sana vichwa. So swala la kujitolea lipo tu. Obvious ni lipo.
mm.
Yaani nikimaliza chuo naweza nikaomba kujitolea. Lakini baada ya kumaliza chuo kama hivi, naweza kumaliza chuo naweza nikawa jitolea.
Baada ya muda gani? Sasa umeshamaliza au unataka kwanza kupumzika?
Hapana, of course ni kwamba imekuwa jambo la heri kidogo, jambo zuri, namshukuru Mwenyezi Mungu amenitangulia hivi ambavyo na nimemaliza chuo, nimehitajika nikafundishe, kuna chuo nimehitajika nikafundishe.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo naenda kwa sasa professional yangu hapo.
Okay. Basi inshallah Mwenyezi Mungu pia akujalie hilo. Sasa yapi matarajio yako baada ya kumaliza elimu yako hii ya uliyoipata pale DUCE ambayo ni mwalimu pia, yapi matarajio yako kiujumla?
Kwa ujumla
Manake mtazamaji sasa hivi anakutazama wewe, umesoma mwalimu, umeona changamoto nyingi, uliweka malengo mengi, ulifanya vitu vingi. Yapi matarajio yako, kwa sababu tayari umesha qualify kuwa mwalimu?
matarajio yangu kwa ujumla ni kupata mafanikio zaidi ya maendeleo. Yaani ni kupata mafanikio sio maendeleo.
Sio maendeleo.
Ya matarajio yangu ni mafanikio sio maendeleo, kwa sababu kuna tofauti kati ya mafanikio na maendeleo.
Okay, tupe hiyo.
Sawa, mafanikio yani success na development, kuna vitu viwili tofauti hapa. Sawa. Mafanikio yanapimwa kwa kiasi gani wewe umeadvance kuwasaidia watu wengine, kuwashika mkono watu wengine, kuwawezesha. Sawa, hayo ni mafanikio.
Hayo mafanikio.
Sawa, lakini maendeleo yanapimwa wewe kwa namna gani umeadvance kimaisha. Sawa.
Hayo ni maendeleo.
Hayo ni maendeleo.
Kwa hiyo tukiona watu wanaendesha magari
Sawa. Mfano Dimelloh wewe. Sawa, mfano Dimelloh. Wewe unamiliki magari, una majumba, una kila kitu. Lakini mzazi wako kule anakufa njaa, analala sehemu ya ovyo. Wewe una maendeleo ila huna mafanikio.
okay,
Sawa. Lakini mimi huenda kasimiliki chochote. Yaani sina cha kufanya nimiliki kikubwa, nina kipato cha kawaida, nina nyumba ya kawaida. Lakini mzazi wangu pia anaishi kufanana na mimi, anakaa pazuri. Mimi na maendeleo kuliko wewe.
Hayo ni mafanikio.
Mimi au ni mafanikio kuliko wewe. Kwa hiyo hapo unakuwa nimefanikiwa.
kuliko wewe. Kwa hiyo mafanikio yanapimwa kwa kiasi gani ambavyo wewe umeweza kuwanyanyua wengine, umewatengenezea njia watu wangapi wakafika kwenye piki ambao umefikia. Lakini maendeleo inaangaliwa wewe kiasi gani ambacho umeadvance kimaisha binafsi. Kwa hiyo mimi matarajio yangu baada ya kumaliza chuo ni kupata mafanikio zaidi ya maendeleo regarding kwenye masuala ya professional yangu. Natamani mimi nishike mkono watu wengi. Ndio walimu ni watu ambao tunapitisha watu tofauti tofauti.
Of course, wabunge, madiwani.
Yaani kuna kitu ambacho of course, kuna kitu ambacho nime experience sana kipindi nipo field yangu ya kwanza. Sawa.
Okay.
Unakuta field ya kwanza nilienda bush. Sawa, nimeenda kijijini vibaya mno. Sawa, shule field yangu ya kwanza. Unakuta tulipangiwa.
Nikasema mimi sirudi tena hapa.
Hapana. Yaani walimu ni professional yangu na walimu ni wito kwangu. Na mtu anayefanya kazi kwa ajili ya wito, anafanya kazi by love, kwa upendo. It's not just for male gains. Sio kwa ajili ya kupata pesa tu. Yaani kwa upendo. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwa upendo. Sawa. Nimeenda field ndani ndani, wanaita Buna Sekondari. Buna Sekondari Korogwe ndani huko.
Bunda.
Sawa. So tulikuwa tumepangiwa walimu ambao field ilikuwa tumepangiwa center. Sawa, kituo. Yaani unakuta shule ipo sehemu nyingine na tunapoishi tumepangiwa sehemu nyingine, na ili kutoka hapo tunapoishi mpaka shule ni usafiri ni bajaji. Bajaji unapanda bajaji unaenda. Kwa hiyo ilikuwa nimetoka asubuhi ile. Nasikia nimechelewa chelewa ile. Nikawa nawahi. Kuwahi nimefika pale nakimbilia bajaji, nakuta nachungulia kuta bajaji imejaa yani. Sawa. Kuna mwanafunzi wangu kule mbele, tunaenda shule ambao anaenda elekea shule.
Wewe na shule moja.
Kuna mwanafunzi wangu kule mbele, alafu nyuma kuna wazee. Kwa hiyo nikisema mimi nimtoe mwanafunzi nikae, sijafanya kitu kwa sababu wote tunawahi sehemu moja.
Okay.
Nikisema nikae vile vile, nitamtoa nani? Yaani nikisema basi, wewe nataka niondoke. Wazee wakasema, mwalimu. Nikamwambia naam. Unafundisha Buna? Nikamwambia ndio. Ni mwalimu. Nikamwambia, sasa mzee kabisa, mzee kabisa, yani umri umeenda ni zaidi ya baba yangu.
Umeenda
Akaa tu ingia ukae. Nikamwambia hapana mzee, nenda tu.
busara,
Ambia kaa hapa, amwe mwalimu bwana, wewe inabidi uwahi bwana. Si hatuna mambo ya maana. Wewe una mambo ya maana ya kufanya. Inabidi ambia mzee bwana, ambia hamna mwalimu, wewe kaa tu. Mzee akanipisha mimi, yani ameshuka yeye, mimi nipande kwa sababu ya kuwahi kwenda kufundisha.
hekima, busara. Okay.
Kwa hiyo damu zilinisisimka, nikasema hii. Yaani mimi nilikuwa nachukulia ualimu kwa hadhi ya juu zaidi, lakini hapo nikapata hamasa zaidi ya ualimu. Yani mbona kama kuna kitu fulani cha tofauti, yani neno la kumbe mimi ni mwalimu na jamii inanijali kiasi hichi.
Hamsemi.
Yaani jamii inanijali namna hii. Yaani damu zilinisisimka na yaani kuanzia hapo na yani ilifanya nipate matarajio makubwa sana kwa swala la ualimu.
Ni muhimu hamsemi. Okay.
Kwa hiyo nilitamani sana mimi siku nikisimama pale kama mwalimu nishike mkono watu wengi. Yaani ualimu usinipe mimi maendeleo, sawa, zaidi ya mafanikio. Sawa, ualimu mafanikio ya kufanya niwezeshe watu kadha wa kadha wapite kufikia mimi nilipofanikiwa au zaidi ya mimi nilipofanikiwa, kwa sababu hakuna mwalimu ambaye huwa anafurahi kama kuona mwanafunzi wake eti amefeli. Hakuna. Hakuna. Ndio maana mwalimu yote huwa anapenda kumuona mwanafunzi wake huwa ana mafanikio. Yaani huenda zaidi ya mimi. Yaani mimi napenda kumuona mwanafunzi wangu.
Of course.
Yaani mimi sio mwalimu ndio ile passion ya kujivunia. Muona ule kule, ule mbunge ule. Nimemfundisha ndio imeisha hiyo. Yaani ndio ule nimemfundisha mimi yule.
Chapa na kiboko.
Zao langu, yaani mimi ndio furaha yangu hiyo. Muona ule sio waziri fulani. Nimemtoa mimi nimemfundisha. Yaani hiyo ndio nishamaliza. Ndio kujisikia ile faraja. Kwa hiyo mafanikio yetu, mimi matarajio yangu ni hayo. Kupata sana mafanikio kuliko maendeleo.
Okay. Ukiachana na matarajio na katika upande mzima wa ualimu, of course you umezungumza pia pale mwanzo kwamba ukiachana na ualimu una harakati nyingine ambazo unaweza ukawa unazifanya. Hivi ulishawahi kushawishika kwenye suala zima la nani kuingia kwenye siasa, na ukizingatia sasa hivi tuko mwaka 2025, uchaguzi mkuu Oktoba, tunatiki.
Of course. Siasa ni sehemu ya maisha. Yaani hauwezi ukatenga kati ya maisha na siasa. Yaani huwezi ukatenganisha kati ya maisha na siasa. Of course, kokote ulipo, yani wewe ni mwanasiasa. Yoyote yule ni mwanasiasa.
Wewe ni mwanasiasa, ulishawahi kuwazaga ku nani
Of course, yoyote yule ni mwanasiasa. Kwenye swala la uongozi serikalini, napenda uongozi, napenda. Huenda yani kimojawapo kitu, yani kitu kimojawapo ambacho nina passion nacho siku moja na mimi ni niwe bungeni, sio kwa kualikwa, hapana. Niwe bungeni ikiwa ni mmojawapo kati ya wabunge.
Hautaki kwenda bungeni kwa kualikwa na Yanga
Ehe, sio kwenda bungeni kwa kualikwa, hapana. Niwe bungeni ni mmojawapo kati ya wabunge.
ya wabunge, kwamba pale Mheshimiwa Tulia Ackson anasema Mheshimiwa mbunge Ramadhani Boga jimbo la Chalinze Karibu uchangie hoja.
Mheshimiwa. Na mashallah.
Karibu sana.
Na kwa ndio kiongozi atokei tu kwa ghafla ghafla. Kiongozi ndio ambaye anatengenezwa. Kwa hiyo nashukuru mimi nina msingi wa uongozi kuanzia level nilikuwa HP kaka mkuu, pia nimekuja chuo Dar es Salaam University College of DUCE, sawa, nimekuwa ni mbunge of campus representative.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo nashawishika pia kuendeleza career yangu ya uongozi kutoka kwenye kuongoza watu wachache taasisi fulani ya wanachuo na kwenda zaidi, kwa sababu ni sisi ambao tunakuja kuwa viongozi baadaye.
Wow. Hongera sana. Halo, kumbe hapa saizi tunavyozungumza ni marais waliopita Kimange Sekondari.
Yeah, of course. Wewe ulikuwa HP pia na nilikuwa HP.
Shout out sana. Sasa unajua lazima pia kuwe na, unajua tumezungumza vitu vingi sana. Sasa kuna wanafunzi ambao sasa hivi wanakuona wewe ni role model wao.
No.
Wanakutazama sasa hivi kupitia kipindi hichi cha Dimelloh TV ambacho kitakuwa kinaruka wakaza wakaza, na ipo siku pia tutakualika tena hapa hapa kwamba kusema bwana, kuna watu pia wamependa ongea yako na lakini pia wamependa interview yako. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na ofa ambazo zimepita kwa kupitia Dimelloh TV, sisi tutakupatia. Alafu uzuri mimi mwenyewe ndo mkurugenzi. Sasa kuna mtu saizi anakutazama yeye kama role model wako, yani yeye kama role model wake wewe, kuna kipi cha kuwaambia vijana ambao sasa hivi wanachipukia, ambao yani wanakuja kwa kasi? Kwa sababu unajua kuna mtu anafosiwa saizi na babake, nenda kasome shule, nenda kasome, shika hizi hela, nenda kasome. Akienda kule mara kasapo, akienda kule mara mademu, akienda kule maboi, akienda kule starehe, akienda kule na nini na nini. Sasa wapo sasa hivi wako mujibu wa sheria wanapiga kule, umeshaelewa? Wanapiga kozi ile ya mujibu wa sheria kwa mujibu wa serikali yetu. Baada ya form 6 unatakiwa uende JKT ujifunze uzalendo na nini na nini na nini, baada hapo chuo. Sasa wapo pia sasa hivi form 6, form 5 wapo madarasa la chini kabisa wanakutazama. Una kipi cha kuwaambia? Kwa sababu umepitia mengi sana hadi kuqualify, na tunajua ualimu ni process, yani ni mchakato wa kwenda. Kipi unawaambia?
Ni kwamba kwenye swala la elimu, hasa nikisoma swala la kushauri vijana, unajua japo hatudekezi, kuna baadhi ya vitu vinapitwa, lakini vinaweza vikawa vinatumika na vikawa na umuhimu. Wanasema sikio la kufa halisikii dawa, Waswahili wanasema.
Alisikia. Okay. Hao wazee kuelekeza kila ukimpa hela kala.
Ehe, so of course huwa jamii huwa imeundwa na watu wa aina tatu. Sawa, imeundwa na golden boy, silver boy na iron boy.
Bwana Silver Boy, Iron Boy.
Sawa, yeah. Jamii ndio ipo hivyo katika watu, imegawanywa katika watu watatu.
Okay. Nimegana katika mambo mitatu.
Na haya maneno ya Plato. Sawa, jamii imegawanywa katika jamii, yani watu wa sampuli tatu.
Of course.
Golden boy, silver boy na iron boy.
Da.
Golden boy ni wale watu ambao huwa wame wenyewe yani tangu Mungu alipowaumba, sawa, mpaka wakafika duniani, ni wale ambao wamebarikiwa kuwa viongozi. Sawa, viongozi, yani wana hii talanta ya uongozi. Sawa.
Taja mfano mdogo wa
Sawa, mfano hadi Ng'oka. Hadi Ng'oka, Mheshimiwa Samia. Sawa, wale ni watu ambao wana talanta, Magufuli ni watu ambao wana talanta ya uongozi.
Shout sana.
Sawa. So na kwenye kundi la katikati hapo nafuata kwenye Silver Boy. Silver Boy ni watu ambao wamepata elimu. Sawa? Ni watu ambao wamepata elimu, wamesoma, sawa.
Elimu.
So wanatumia professional zao kuendesha maisha.
Of course.
Na Iron Boy ni watu wale ambao wao hawajasoma, sawa, ila wanatumia nini nguvu zao ndio mitaji yao.
Power.
Sawa, kwa hiyo wanatumia nguvu zake kwa hiyo kama mtu hataki
Kusoma.
kusoma, sawa, huenda kwa hatua za mwanzoni mtoto kama hataki kusoma, sawa, ni swala la kumhamasisha kwa sababu hajitambui. Sawa, hajitambui. Sawa, hajitambui kwa sababu kwenye kumuinfluence mtu awe na maadili ni mchakato.
Hajitambui, hajielewi.
Tutakuja kuongea baadaye mbele hapa kama utanipa wasaa.
Process.
Sawa.
Yaani bado twende.
Sawa. Kwa kama mtu ni mtoto na unaweza kuinfluence asome, sasa huyo hasomi muda huu kwa sababu hajitambui, hajui umuhimu wa elimu ni nini, ndio kumkubalia asome kwa sababu level yake inataka umhamasishe ili asome.
Of course.
Lakini kwa watu ambao wanajua kabisa elimu ina faida gani, sawa, na ila hataki kusoma, mimi simshauri mzazi amkubalie mwanafunzi wake, mtoto wake akusoma, kwa sababu huyo ashajiweka, mimi tabaka langu ni iron boy.
Kona.
Mimi nitatumia nguvu zangu kufanyaje? Kuonesha maisha. Na wale ambao wanasema unajua sasa faida ya elimu ni 1 2 3, lakini mimi sitaki kusoma. Kwa hiyo automatically utakuwa umejichagulia mimi kundi langu ni lipi? Mimi ni iron boy. Lakini unaona mimi nasoma na faida zake hizi hizi. Mimi nisome ili niwe sehemu fulani. Kwa hiyo unajichagulia mimi kundi langu itakuwa ni silver boy. Na mara nyingi sana watu ambao wanakuwa kwenye silver boy hapa ndio ambao wanapanda kuwa kwenye golden boy. Mara nyingi wasomi ndio wanakuwa viongozi. Kwa sababu kuna vitu vingi sana, kuna sehemu nyingi sana za uongozi. Hauwezi ukawa kiongozi labda bila kuwa na level fulani au kuwa na vigezo fulani vya elimu. Mfano kama rais, hauwezi kuwa rais kama huna nini? Huna elimu kuanzia walau degree.
Of course.
Sawa, lakini hivyo. So huwa kuna hayo makundi, yani society imegawanyika katika makundi ya aina tatu. Kwa hiyo mimi binafsi kwenye swala la kumshauri mtu asome, sawa, nitashauri kama wazazi au kama mtu ambaye kama mzazi, haya anaona mwanangu huyu hasomi kwa sababu huenda umri wake huu unatakiwa ahamasishwe ili asome, ndio asome, basi ahamasishwe. Ila kwa mtu ambaye anatambua umuhimu wa elimu lakini hataki kusoma, yeye ashajichaguliwa, mimi naingia katika kundi gani? Kwa hiyo aachwe, ana kundi lake ashajichagulia.
Kajichagulia.
Mimi ni mwalimu, of course, ni mwalimu, nitaumia huyu, itakuwa hapa kuna mwanafunzi kuna vitu anavyo, sawa, lakini hajitambui, kwa sababu ni mojawapo ya mzigo mkubwa, mojawapo ya mzigo mkubwa ambao tunao walimu ni kumwezesha mwanafunzi afikie kwenye lengo ambalo anahitaji, sawa, ni kusema to realize self hidden talent of an individual, sawa, yani kumfanya mwanafunzi ana kipaji, sawa, ila hajui kipaji chake ni kipi, kipo hide, kimejificha. So mojawapo ya excess burden, mzigo mkubwa ambao tunao walimu ni kumfanya mwanafunzi ajue kipaji chake ni kipi.
Akijua.
Mimi kipaji changu ni hichi. Je, kama kipaji changu ni hichi, nawezaje kipaji changu kikanitoa kufikia sehemu moja ama nyingine? Ni mojawapo mzigo wa mwalimu. So mimi ni kama mwalimu, mwanafunzi ana kipaji cha kusoma, ana talanta ya kusoma. So na kupitia kipaji chake kinaweza kikamvusha. Mimi naweza nikakomaa kweli kumfanya wewe soma, kwa sababu najua una aiwe na mwanafunzi huyu toboe na huyu hapana, kwa kweli kusema kweli huyu cyborg yaani kabisa anajulikana mza huyu hapana, nitamcounseling tu afanye vitu vingine, kwa ndugu yangu wewe, kama wewe hutaki kusoma umejiandaaje kufanya vitu vingine ambavyo, kwa sababu unakuta mtu mwenyewe kamwili kadogo dogo, kamwili kadogo, usema kwamba huyu aache kusoma mpeleke mtaani, kazi za nguvu haziwezi.
Hata watu huyu saibogi.
Kwa mimi naanza bwana, wewe kusoma hutaki, kitu gani kingine ambacho unaweza ukakifanya zaidi ya kusoma? Bwana mwalimu, moja mbili tatu, basi nitamsaidia kwenye njia hiyo hiyo, kuliko kumkomalia mwanafunzi akomae na what is biology, what is chemistry, what is nini, na havipandi kichwani. Mwisho wa siku anamaliza miaka 4 alafu amekuwa hana kitu. Japokuwa mtaala wetu sasa unaenda kubadilika kidogo, mtaala wetu level ya ordinary education, so wanakuwa wanaweka masomo haya ambayo tunasoma hivi, lakini masomo pia ya mengine tofauti na hii ndio inakuja sasa ile piki kabisa ya education for self reliance, sawa, elimu kwa ajili ya kujitegemea.
Mwingine. Okay.
So unakuta mwanafunzi alisoma kuanzia la kwanza mpaka form 4, amemaliza form 4, lakini hana chochote ambacho kingine kinaweza akaweza kukifanya. Kwa hiyo hii education inakuwa sio for self reliance, inakuwa elimu kwa ajili ya utegemezi. So kulitambua hilo ndio maana curriculum mtaala unabadilika. So watakuwa wanaweka mwanafunzi akisoma kuanzia form 1 mpaka form 4, kama hajafaulu kwenda huku kuendelea na elimu, basi awe ana chochote kitu, labda ni fundi seremala, ni fundi ujenzi. So utakuwa unatolewa na masomo aina mbili, utakuwa unafundishwa darasani, utakuwa unafundishwa na nje ya darasa.
Na hiyo nafikiri mimi ndo nzuri zaidi.
Ndio inakuja sasa hivi.
Tuipongeze serikali yetu hii.
Of course wamepiga mwingi sana, wamefikiria vitu vingi sana.
Sasa kwa uchache, unajua tupo tuna mambo mengi sana ya kuyajadili.
No. No.
Of course pia hatujakutana muda mrefu sana, na that's why pia na kitu ambacho nilichokisomea kinanifanya na mimi pia niwe naendelea kuongea zaidi na zaidi, kwa sababu na mimi pia kuongea napenda.
No. No. No.
So
Tupo hadhara.
nikiwa nimepata mtu kama hivi, so kuna vitu vingine vinakuja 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 ili kusudi na jamii pia iendelee kufanyaje, kuelimika juu ya kitu ambacho tunakizungumzia. Sasa kwa uchache, kazi ambayo unaenda kuifanya sasa hivi ya ualimu, Mwenyezi Mungu akikujalia, mimi nakuombea dua,
Allahumma amin.
yani hiyo mizimu ikagone kwa dua za Mwenyezi Mungu pia uende ukabarikiwe sana.
Naam, naam. Naam, naam. Allahumma amin, Allahumma amin.
Ili nikikupigia simu mimi safari ijayo, bwana karibu sana kipindi cha Tuongee, kwa sababu pia wewe ndio ulikuwa first born.
Basi unarudi hapo ukiwa na matarajio mengine kwamba tayari umeshakuwa mwalimu na umeshaajiriwa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunataka kuona hiyo nzima ya kuwa ulichokuwa unatuambia kipindi kile, au wanafunzi umekutana nao?
Naam.
Wanafunzi mfano wa Saibogi. Kwanza hebu watagi wanafunzi watano tu ambao kidogo ulikuwa unaona hawa watu hawa.
Wanafunzi sumbufu.
Kimange Sekondari. Hebu mpenzi mtazamaji, Ramadhani Boga atatuorodheshea na mimi nitawaorodheshea kwangu, kwa sababu pia na mimi nilikuwaga rais wa shule HP kipindi hicho Kimange Sekondari pale miaka ya nyuma kidogo, kwa sababu so atawatagi watano, mimi nitawatagi wawili. Wa kwanza Saibogi. Watagi watu watano ili kusudi pia hata walipo kama wana watoto wao basi wawakamanie sana kwenye vipaji vyao walicho.
Eh bana, kuna
Saibogi ni mchoraji, unajua ni mchoraji.
Naam, of course.
Kwa hiyo kipindi kile alikuwa hataki kabisa kusoma, anasoma mtihani bado siku tatu. Shout out sana kwa Saibogi. Lakini pia tunawatagi ili kusudi pia hata waliko wakisikiliza hii interview wawe awareness kwamba hata kama watoto wao wakiwa wanataka kusoma wasiwaforce kuwa bodaboda, watake kusoma.
Yes. Yes.
Kama wanataka huko basi wawapeleke. Taaluma ziko nyingi, ziko ushonaji, ipo upishi, mapambo kadhalika.
Mm.
Bwana, hebu watagi watu watano.
Eh bana, kuna vile wale wamebarikiwa vina akili alafu bado vichwa sumbufu. Hamisi Salala. Hamisi Salala.
Namjua.
Hiyo ndio kichwa sumbufu mno. Hamisi Salala hiyo ilikuwa inaenda kuiba vitu mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Yaani hiyo ilikuwa inaenda kuiba vitu kwenye ofisi ya mkuu wa shule.
Salala huyo.
Hamisi Salala.
Shout out kwa Hamisi Salala.
Mkuu wa shule, Madam Mwema, na kila siku na Hamisi Salala. Vitu vimeibiwa. Kichwa kingine sumbufu ni Selemani Ngole, Umtiti tunamuita, Umtiti.
Na wajua wote hao.
Hiyo ni kichwa sumbufu. Hiyo ni kichwa sumbufu mno.
Timu Ngole hiyo. Shout out sana Kimange.
Ehe. Kichwa kingine ni Kwikwili, tunakuita Kwikwili.
Pikwili.
Huyo mtaalamu Merlin. Yaani huyo tumempa jina la Kwikwili. Wanafunzi tulimpa jina la Kwikwili kwa sababu yule jamaa ni kama mchawi. Anaenda kujificha chimbo, anakula begi tunasema. Anaenda kujificha chimbo. Sawa, anaenda kujificha chimbo kama teni. Mnaenda mnamkamata.
Kienda.
Sawa, mpelekee aingie darasani huyo. Sawa. Mmetangulia mbele ile. Mnafika mpaka mnafika mlangoni yupo. Unageuka nyuma hivi.
Hayupo.
Hayupo. Kasha tembea huyo mtaalamu Kwikwili. Merlin anavyoyayuka umuoni kayuka saa ngapi?
Ni hatari. Namba 4.
Mustafa wewe ndo Mustafa Boga.
Mustafa.
Sawa. Mwingine ni Abdi. Nani Mkola.
Amkola, namjua, Kongwe Mnazi.
Mkola hapo wewe unachanganya. Kuna mwe Mkola.
Mfupi sisi.
Huyo alikuwa anaambatana na huyu Mtiti.
Wadhamini wetu wa vipindi hivi kwa Dimelloh TV, kipindi hiki cha leo, pongezi kwa Dimeloh Furniture ambao wao ni watengenezaji na wauzaji wa bidhaa za samani ya ndani. Karibu sana Dimeloh Furniture. Lakini pia bila kusahau wadhamini wetu mkuu mwingine Muro Cosmetics ambaye anahusika masuala makubwa ya manukato ndani ya mwili. Bwana, unafeli wapi? Mimi na Ramadhani Boga sasa hivi tumepata marashi makali. Good. Lakini pia shout out sana, nitafanya makosa bila kumpa shukrani zangu za dhati mwanangu Bariki Mbonela ambaye pia nyuma ya kamera. Shout out sana kwa Bariki Mbonela, agents nambari 1 ya Tanzania. Bariki Mbonela for, yani kiukweli si nikwambiaje mdogo wangu. So karibu sana ndani ya Dimelloh TV, washikaji wote nendeni mkasubscribe, lakini pia na natumaini mmejifunza vitu vingi na vitaendelea kuja vingi. Endeleeni kutufollow, kutufuatilia ili kusudi muwe wa kwanza kupata burudani na taarifa nyingi. Mimi sasa kama CEO wa Dimelloh TV, Shaban Dimelloh aka Dimelloh TZ, toto la Pwani, Mixer Tanga, mtoto mama Abubakari na Bonge aka Baba Faima, nakuja na hii baada ya kipindi kiitwacho Tuongee. Bwana, anakuja na kipindi ambacho kinaitwa Music Live Show ambacho kitakuwa kitakaa hapa hapa kwa wale wote wenye vipaji vya kuimba, muziki, kucheza na nini. Bwana, kaa tayari. Popote napotia timu, mkoa wote naotia timu, Music Live Show lazima iwe live, Tuongee lazima iwe live. Kuwa tayari popote ulipo, lakini pia ukiwa na simu janja, bwana, mimi pia nitakusave. Yani popote ulipo tunafanya bonge moja la interview kuku exclusive wewe katika biashara yako uwe yani iwe inspire kwenye jamii hii. Shout out sana kwa wanangu wote, shout out sana kwa Mangunguli Jeyala, Malawi Jeyala na wengine wengi. Usikose Tazama Dimelloh TV na vipindi vilivyobakia. Bye bye.